Za jioni mabibi na mabwana, kama kawaida. Najua kuna watu wanasema huyu dogo ana kipaji, sema kuvaa yani. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu tupo salama. Na mmekuja kuenjoy kuona vijana wenu tukipambana na umaskini. Kwa hiyo nashukuru sana. Mimi namkubali sana Mungu kwa sababu akikubariki huwaga angalie wewe ni nani, yeye anabariki tu. Kwa sababu amini usiamini, mimi chuoni nilikuwa waziri wa afya. True. Sionekani yo? Chupu chupu walipewa chakula nikasema nitawamaliza. Wakaacha. So Tanzania tumepata ugeni wa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Na alisema kwamba kuna wasanii fulani fulani anasikizaga nyimbo zao, baadhi mmoja wapo akiwa Mbosso. Sasa tuombe Mungu hao wawili wasikutane. Wakikutana labda akaanza kuuliza hivi ile nyimbo yako inamaanisha nini ile? Kuna ile penzi letu baskeli kaa bomba la mbele. Unamaanisha nini pale? Mbosso ndo anaanza, you know, like our love is a bicycle, you know. Sit on the front nini? Pipe. Thank you, thank you. Kamala akisikia pipe security. Changamoto sana. So kuna muda mimi nilikuwa nawaza kukimbia hii nchi. True story. Sema uchumi wangu ulikuwa unawaza nibaki. Kwa hiyo nikabaki kwa sababu hapa Bongo ubabaishaji ni mwingi sana. Kila sekta, mapenzi, yani mtu anaamua tu anakuacha hujajiandaa. Unaachwa tu kisaikolojia hujaandaliwa. Yaani ovyo ovyo. Alafu nikwambia tu mtu akitaka kukuacha hata ufanye mazuri vipi hayaoni. Ndio kashaamua. Kila zuri unalolifanya yeye analibadilisha linakuwa baya. Mtu unamtumia message vizuri tu, unaumwa nini? Yeye akiisoma anaisoma kama unaumwa nini? Tayari kesi. Hata hujapenda maskini. Penzi ni tabu. Watu wanakuwa machizi kisa mapenzi. Mimi na rafiki yangu mmoja amekuwa chizi kabisa, yupo zake Dodoma huko Mirembe. Juzi juzi nilienda kumtembelea nikampelekea vyakula nini, si unajua mgonjwa, vyakula juice nini, alivyoona alifurahi sana. Kula bwana, mahali pana njaa kama sina akili nzuri. Nikamwambia hata bila njaa mbona akili nzuri hauna? Ila hakunielewa, si unajua. Nashukuru Mungu. Ukiumiza mapenzi hata kazi zako zifanyi vizuri. Hata madereva unakuta anapata ajali kwa sababu concentrate kwenye kazi. Mapenzi yanauma. Mapenzi ni mabaya sana. Kwenye ajali hapo sasa, mimi binafsi najua nakosea, ila mimi hobi yangu moja ni kuangalia interview za majeruhi wa ajali. Najua sio nzuri, ila napenda. Napenda sana. Kwa sababu mwanzoni lazima wazingue kwanza kabla ya kuhojiwa pale. Huu mguu fulani kama unaubenjua fulani hivi. Wanambenjulia mguu wake pale. Hapo hapo hapo. Tuelezee ilikuwaje? Sisi Wakristo tulikuwa tunaenda kusali kwenye makambi huko, si unajua Pasaka Pasaka. Kwa sasa yule dereva alikuwa anataka kuovertake kinoma, anaingia anatoka. Anaingia anatoka. Mimi nikamwambia dereva, unachofanya sio. Akanipa tusi la mama, nikatulia fresh. Yeye anaendelea, anaingia anatoka. Anaingia anatoka. Si akaingia tena na Pote wababaishaji, kila sekta, hadi kwenye shule, sekta ya elimu. Hivi ushawahi kwenda kununua maandazi kwa kuta umefungiwa mtihani wa mtu? Eh? Unapiga maandazi yako, ukishashiba unakuwa kama mzazi sasa. Sasa huyu dogo. Thank you. Kwanza shule gani? Shule ya msingi makumbusho, afu ukumbuki chochote. Thank you, my name is Leonardo.